Sasa hivi Mheshimiwa Rais anaweka kipaumbele sana kwa wajasiriamali ambao ndio idadi kubwa. Siku hizi wajasiriamali wako mpaka wenye masters, wako mpaka ambao wana bachelors. Ni wajasiriamali wanataka kujiendeleza wao wenyewe. Issue ni kwamba wanafikiwaje? Huyu mama ambaye yuko ile halmashauri ya nani Busokelo, yule mama ana bidhaa nyingi lakini zote haziko zimewekewa TBS, hakuna. Sasa tupunguze ile bureaucracy. Huyu mama sio lazima aje, TBS wako hapa. Mfuateni huyu mama, mumuulize huyu mama, wewe changamoto yako ni nini, ili tukusajili ni nini. Kumbe usajili unaweza ukafanyika hapa hapa. Pengine huyu mama unaweza ukakuta anaishi hapo jirani, kaangalia eneo lake analo produce, wambo hapo mambo yaanze. Mtu wa SIDO naye yuko hapa hapa. Lakini tukikaa tukisema wao wanatakiwa watufuate, huyu mjasiriamali nauli mwenyewe kukufuata hana. Lakini kumbe huyu mtu ukimsajili akigraduate atakuja kukulipa ukimcertify between 200,000 mpaka 600,000 kwa mwaka. Hili si ni pato kwa TBS na SIDO. Kwa hiyo ni lazima watu tunachotakiwa tuweze kujiongeza kwenye hilo. Lakini lingine, post analysis ya nane nane. Nane nane inakuwa inafanyika kila mwaka. Then so what? Kumbe wale watu ungeweza kumuona anatoka halmashauri unamlink. Ni jambo la muhimu sana tuweze kufanya tathmini ya nane nane hizi tunazoifanya. Je, kuna haja ya kuboresha? Je, kuna haja ya kufanya nini? Nane nane tusiichukulie tu kwamba tunakuja hapa Mbeya. Je, tuna nane nane yetu pale Songwe? Tuna nane nane yetu pale halmashauri ya Tunduma? Tuna nane nane yetu pale halmashauri ya nani hii ya Songwe, ili wakulima wajifunze. Tuna mashamba darasa katika maeneo yetu, kwa sababu mkulima akija huku atafute teknoloji nyingine ile ambayo anaweza kuipata kwenye level ya halmashauri, basi aionyeshwe kule kwa wingi, na sio tukapiki tu mkulima mmoja tukamleta hapa akaweza kuonyesha lile jambo. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu. Lakini lingine ni challenge kwenu nyewe wadau. Mimi niulize, je, TIB amemtembelea TBS? Je, hapa tukiwa nane nane, je, TBS amemtembelea SIDO? Kwa sababu si mnategemeana. Sasa wewe umeenda kujifunza nini kwa mwenzako? Wewe ukibaki kwenye banda lako utakuwa unayajua ya kwako ulionayo. Kumbe wewe hapa mliopo nyewe wote, mpo hapa wengi mliopo, mjiulize nyewe wenyewe, wewe umeshaondoka nje ya banda hilo? Kwa sababu kuna kitu utajifunza kwenye banda la mwenzako ambazo unaweza ukacomplement kwenye whatever you are doing. Kwa hiyo mimi niweze kuwahamasisha, hebu nyie tembeleni kwenye mabanda ya wenzenu. Kama wewe TIB unategemea mwananchi apitie kwenda benki akakope, nenda kaangalia hizo benki, rate zao zikoje, mambo yakoje. Lakini ndugu yangu ambaye mnatoa hati fungani na vitu vingine, mimi leo nimejifunza hati fungani. Sasa najiuliza kama mimi leo nimejifunza hapa, yule mwananchi kule kijijini ikoje? Nafikiri mnaweza mkaona hiyo kitu. Mimi leo nimekuuliza hati fungani ni nini, ndio mmenipa elimu. Sasa je, wale wananchi wa kule? Kwa hiyo mtembeleane na nyie ili muweze kujifunza, muone changamoto. Kwa sababu kama pale TBS anasema wajasiriamali waanze SIDO. Wewe umekaa na SIDO mkazungumza, kwa nini msikae meza moja? Kwa nini SIDO asikae hapa na TBS asikae hapa? Akija mjasiriamali mmalizane hapa hapa, na muweze kujua ametoka wapi na changamoto gani. Kwa hiyo mimi naomba niwahamasishe na nyie mtembeleane.